Nadhani wengi mnafahamu kuwa streamer maarufu duniani ambaye anafahamika kwa jina la IShowSpeed yuko kwenye ziara yake ya kutembelea nchi ambazo zinapatikana kwenye bara la Afrika. Tumeona ametembelea nchi kadhaa ikiwepo Kenya, Angola, Zambia, Rwanda, South Africa na nyinginezo. Na siku ya jana alikuwa nchini Kenya na tuliona umati mkubwa wa watu ambao walimpokea kule Kenya, na kiukweli aliweza kuvunja rekodi ya kutazamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi. IShowSpeed siku ya jana ndani ya masaa 6 alikuwa akitazamwa na watu zaidi ya milioni 6 kwenye YouTube channel yake, kitu ambacho haijawahi kutokea, na hata yeye mwenyewe alizungumza. Na kikweli tangu amekuja ama ameanza kufanya ziara yake ya kutembelea nchi za Afrika, amekuwa akizisifia sana kuwa Afrika ni pazuri, lakini pia chakula ambacho amekutana nacho, chakula ambacho ameonja, amekula. Kama jana kuna klipu moja niliona IShowSpeed alikuwa akionja korodani za ng'ombe, nikaona watu wanacheka sana. Unajua Afrika tumebarikiwa vyakula vingi sana na vizuri, japo kuna namna tunafanana, kuna nyama choma, kuna nini. Mfano Kenya ilienda kala nyama choma, kala ugali kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa experience nzuri sana. Niliona pia alipokuwa nchini Rwanda alisifia nchi ya Rwanda kuwa ile ni moja ya nchi nzuri sana, na alitamani pia kununua nyumba nchini Rwanda ili siku ambazo atakuwa anakuja kwa ajili ya vacation basi anafikia Rwanda. Na kama nilivyosema, alipokuwa nchini Kenya alivunja rekodi. Ni moja ya nchi ambayo ametazamwa na watu wengi zaidi kuliko nchi zote ambazo ametembelea za ukanda huu ama wa bara hili la Afrika. Kenya ilitazamwa na watu zaidi ya milioni 6 ndani ya muda mfupi. Na kiukweli nimeona pia rais wa Kenya Ruto siku ya jana alimkaribisha IShowSpeed kuonyesha kupendezwa naye kutembelea nchi yake. Unajua IShowSpeed ni moja ya influencers ama watu ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo yeye kutembelea nchi yako hiyo inaipa thamani nchi yako kwa kiasi fulani, kwa sababu watu wengi zaidi duniani watakuwa wakifuatilia, you understand? Na nchi za Marekani, Asia na sehemu nyinginezo wanakuwa wanafuatilia stream za yule dogo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaweza vikasaidia nchi yako kufunguka. Nikizungumzia masuala ya utalii, mfano alienda Zambia, kuna sehemu alikuwa anacheza kwenye maji na mbele inaitwa ni Devil Pool, something like that. Yes, ile clip niliona na kikweli Speed mimi alinishangaza sana, kwa sababu ile sehemu ambayo Speed alikuwa ameenda, kama ambavyo utazama kwenye hii video, ni sehemu ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa na thubutu hata kusogea pale, kwa sababu ilikuwa inaaminika kuwa ni sehemu ya hatari zaidi, lakini IShowSpeed alitembelea, na hivyo kitendo chake cha kutembelea kitafanya watu wengi zaidi duniani kutamani kwenda kupaona ile eneo. Kwa hiyo hii inamaanisha Speed anaweza ka contribute ama anaweza kafanya aka influence watu wakaja kutembelea nchi yako na vivutio ambavyo vipo kwenye nchi yako. Sasa nimeona watu wengi wanauliza vipi Tanzania atakuja, lakini pia kwenye hili swali ambalo nimeona watu wengi wakiuliza, kuna baadhi ya watu wanajibu IShowSpeed hawezi kuja Tanzania, na moja ya sababu kubwa wenyewe wanasema kuwa Tanzania hakuna Starlink. Starlink hii ni mtandao ama connection ya mtandao kutoka kwenye satellite moja kwa moja. Hii hatumii mitandao ya hapa ndani, sijui atumie mtandao wa simu fulani, sijui simu fulani, hapana. Yeye anatumia satellite ambayo inamwezesha kupata internet ambayo haitamsumbua mambo ya kukwama kwama. Ndio maana ukiangalia zile video za IShowSpeed ama live za IShowSpeed, unaona video zake hazigomigomi, ni kwa sababu anatumia mtandao ambao unatoka direct kwenye, ni kwa sababu alikuwa akitembea na vifaa ambavyo vilikuwa vinamuunganisha na mtandao ambao unatoka direct kwenye satellite. IShowSpeed alikuwa akitumia Starlink. Najua tulikuwa unajiuliza Starlink ni nini? Starlink ni huduma ya internet ya kasi kubwa inayotolewa na kampuni ya SpaceX ambayo hii inamilikiwa na Elon Musk. Najua wengi mnafahamu mwamba, na kiukweli Starlink ni moja ya mtandao ambao unaaminika sana duniani. Hivyo inasemekana hiyo ni moja ya sababu ambayo inafanya IShowSpeed ashindwe kuja Tanzania kwa sababu ya mtandao huo bado haujaruhusiwa ama haupatikani kwa nchi ya Tanzania. Hiyo ni moja ya sababu ambayo inasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, japo mimi sijajua kiundani zaidi, na nikuahidi nitafuatilia na nijue sababu ambayo inafanya IShowSpeed ama itafanya IShowSpeed asije Tanzania. Endelea kutufuatilia. Hii ni PMTV2, mimi ni Nicky Tozi. Ni kukumbushe kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe ili kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi. Mpaka baadaye. Bye bye.